Radio Citizen.
Radio number one.
Kwa ground mambo ni tofauti. Yaani wana hawkers wanahangaishwa.
Unajua utahangaika kama unafanya makosa sana, nitakwambia hivyo.
That is it.
Hiyo ni kitu naweza sema tumekuwa tukilainisha. So kama unataka kufanya biashara masaa ambayo haifai, unataka ufungue biashara saa 9 badala ya saa 10, unataka kukua pale masaa ambayo haifai, ama umetandaza 5 meters, umeweka kitu yenye haina gap, watu wanaweza kutembelea.
Yes. Saa 9. Haifai.
Of course tutasumbuana, utasumbuliwa, lakini naweza kuchallenge hata nyi wenyewe watu wa Radio Citizen ama journalist yote ama mtu yoyote, ingia town hiyo masaa na uangalie kama tunasumbuananga na hawa hawkers.
Utasumbuliwa. Yeah.
Utasumbuka tu kama kuna makosa umefanya, umechukua hiyo mzigo umewekelea kwa barabara mahali kunafaa kukuwa na gari, ama umeblock the whole walkway, hakuna mtu anaweza kutembea pale, so hata pedestrians wanashindwa kutembea.
Kama ufuati sheria.
Watu wa bodaboda the same, wako na designated drop off and pick up zones, mahali wanafaa kupaki hizo pikipiki zao, sio kusumbuana na kila mtu kila mahali.
Yes.
Kwa hivyo ukikuwa unavunja sheria, obviously mtasumbuana na mtu, kwa sababu na utakuwa umengojewa pale, kwa sababu ule kanjo na yeye ako na kazi yake ya kufanya.
Utachukuliwa hatua.
Kwa hivyo ako pale na hiyo ndio kazi yake.
Yes. Thank you.
Ukifanya makosa, of course utajipata kwenye shida.
Bi Lydia, nadhani tumezungumza mengi, kama kuna mengine sasa hivi na mkazi wa Nairobi.
Message zangu ni tatu tu za mwisho.
Yes.
Ya kwanza niambie watu wa Nairobi ya kwamba tuko na Liquor Pay.
Yes.
Mwanabiashara yeyote mwenye anataka kufanya kazi ya kuuza ama kumarket ama kumanufacture pombe asiwe na hofu ya kuogopa the licensing process.
Yes.
Aingie tu, achukue tu simu yake na asitake hata kusaidiwa na mtu yeyote.
Yes.
Aingie tu kwa simu yake, aingie Nairobi Pay, atafute Liquor Pay, atangaze biashara yake, achukue ile hiyo provisional license.
Yes. Yeah.
Alafu immediately after that tutamfanyia inspection na tumpatie annual license thereafter. Kwa hivyo asikwazike ama asikie ni kama kuna kitu anafaa kufanyiwa na mtu mwingine.
Yes. Yes.
Aingie tu kwa mtandao na aweze kujisaidia, afanye self service.
Aweze kujisaidia. Yes.
Jambo la pili niseme ya kwamba Governor Sakaja anaendelea kuhudumia hii Nairobi. Mimi sijawahi ona kiongozi ambaye amejitolea kwa hamu na gamu kupambana na shida za hii city, na shida za city ni nyingi.
Yeah.
Hii Nairobi iko na shida nyingi, lakini huyu kiongozi wetu amejitolea mhanga.
Nyingi sana.
Kila siku anaamka mapema, analala usiku sana akipambana na shida za hii county, na ni kiongozi mwenye busara sana.
Yeah.
He is patient, he listens na hachoki, hachoki.
Okay.
Kwa hivyo kila siku anaamka na ile kitu ilimshinda jana, tena anaianzisha tena leo, anakaa na officers wake hadi anatatua.
Yes.
So nataka kuambia watu wa Nairobi wampe nafasi, wakuwe na subra, anaendelea kukamilisha yale mambo ambayo aliahidi.
Jambo la tatu. Yes. Aliahidi.
Jambo la tatu na la mwisho, hakuna functions ambazo zimepeanwa kwa national government, halijafanyika hilo na halitafanyika.
Yes. Yes. So ile lipo ni partnership tu.
Hiyo iko tu ni hiyo partnership, na ni heko sana kwa gavana kwa kutafuta hiyo that extra coin ili yale yanafaa kufanyiwa raia wa Nairobi yafanyike.
Ushirikiano. Yes. Yes.
Kwa hivyo watu waone actually he's a hero for them, kwa sababu anawasukumia mambo yao yafanyike.
All right. Yes.
Na kwa hiyo tunampa heko nyingi sana gavana, na tunaambia watu wa Nairobi wasiwe na wasiwasi, mambo yao inashughulikiwa.
Umesema Nairobi ina work na ita work.
Nairobi ina work na itaendelea kuwork.
Thank you, Bi Lydia.
Thank you so much, Tina. Tunapambana na kazi.
Yes.
Naitwa Lydia Mathia.
Yes.
Mimi ni Chief Officer katika subsector inaitwa Business and Hustler Opportunities.
Yes. Business and hustler opportunities.
Pale tunashughulikia sana sana mambo ya kibiashara. Ni sekta ambayo imebeba kazi ya cooperatives, imebeba masoko, trade.
Yes. Yes.
Alafu kwa department yangu tunafanya mambo matatu.
Yes.
Tunafanya liquor licensing, alafu pia tunafanya gaming and betting, ndio tuna license.
Liquor licensing, gaming and betting. Wonderful interview, I'd say.
Alafu pale pengine tunafanya ya mwisho tunafanya MSME, so kusupport hawa wanabiashara wadogo, kuwafanyia training, kuwa connect na opportunities za kupata labda loans.
MSME, biashara, yes. Wadogo, wadogo. Yes.
Alafu hapa mbele tuta roll out program ya Biashara Fund ya Nairobi County. So hiyo ndio ile shughuli sana sana inaniamsha kila siku nikienda kupambana nayo.
Inakuamsha kila siku. So unapopambana na kuangana nayo at this particular time, of course kuna mambo mengi sana ambayo inatokea katika kaunti ya Nairobi. And of course ile umbrella question nitakuuliza kabla tuingie katika mengi. Nairobi inawaka kama haiwaka?
Nairobi ina work.
Inawaka kama haiwaka?
Ina work.
Ina work.
Ina work.
Ina work.
Na lazima iwork. Kwa sababu Nairobi imekuwa na changamoto nyingi kwa miaka mingi.
Lazima iwork. Yes. Miaka mingi.
Multiple generation problems.
Yes.
Kama uchafu si ati Nairobi imechafuka leo.
Haikuanza leo.
Shida ya maji si ati imeanza leo. Shida za drainage sio za leo. So kuna hiyo expectation ya kwamba huyu kijana alizaliwa tu juzi.
Yes.
Alafu ati kwa miaka 3 awe amemaliza shida zote za Nairobi. Lakini ile kitu amefanya ni kujikakamua na kufanya kazi nyingi sana kujaribu kutatua hizo shida za miaka nyingi zenye zimekuwepo. Kwa hivyo
Because sasa hivi kwa msikilizaji Mkenya ambaye anaangalia kwa ile macho ya kawaida, anashangaa hiyo handover ambaye gavana alifanya kwa serikali kuu. Of course shughuli za taka, shughuli za maji, what does that translate to? Kwa ujumla tu, I mean, yeah, wewe unajua Wakenya wanaongea.
Hakuna.
Yes, so unajua mtu anapoongea, and because mnyi mnapokuwa katika nafasi hii, mko katika nafasi ya kutoa huduma kwa Mkenya na vile vile kusahihisha any misconception ambayo inaweza kuwa kule nje.
Wanaongea kweli. Kweli.
Na uzuri ukweli kwamba ni wanaongea. So wewe kama Katela, wewe kama afisa mkuu kwa nafasi hiyo, maybe ukiweka wazi tu kumwelezea Mkenya kwamba that handover ina maana gani haswa?
Kusema mwanzo hakuna handover imefanyika hata kidogo.
Yes. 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 So ni nini haswa?
Mazungumzo, wacha nikuelezee vizuri tu.
What is it? Yes. Yes.
Mazungumzo kati ya national government na county ya Nairobi yalianza like 2 years ago.
Yes.
Kwa sababu Nairobi haipati na haina pesa za kutosha kuhudumia wale wananchi ambao wako Nairobi.
Uko Nairobi.
Tuna deal na watu 7 million during the day na 5 million usiku wenye wanalala hapa.
Yes.
So Nairobi is a service county, inahitaji fedha nyingi sana kuweza kuendelea vizuri.
Yes, it is.
Lakini zile pesa ambazo zinapatikana Nairobi zinakuja tu kulingana na ile formula inapeanwa na ile equitable share ya devolution.
Yes. Yes.
Hizo pesa hazitoshi kamwe kufanyisha kazi Nairobi.
Yes.
Kwa hivyo governor Kenya amefanya ni kutafuta mbinu, kwa sababu alipewa kazi.
Yes.
Kwa hivyo kama kiongozi lazima afikirie, sasa nilipewa kazi, nimeingia hapa, pesa hazitoshi. Zile pesa zote zinatoka national pale, ile 1.6 billion yote inaingia kwa mishahara, manake Nairobi iko na wafanyikazi 19,000.
Hazitoshi.
Hii ingine own source revenue, nunua mafuta, lipa stima, fanya O&M, inaitwa operations and maintenance.
19,000. Yes.
Unabaki na fedha kidogo sana za kufanyisha kazi. Kwa hivyo sasa haezi rudi kwa raia aseme na ni kama huku hakuna pesa za kufanya kazi, tufanye aje?
Tuongeze hii, tuongeze hii, tuongeze hii.
Na pesa, manake hataki kuongeza ushuru, atafute mbinu, atafanya namna gani? Akatafuta rafiki yake, akatafuta ile kufanya ile leadership ya kupersuade na kuconvince. Akachukua vitabu vyake na PowerPoint zake, akaingia State House, akaenda kwa president akamwambia, "Your Excellency, kuna shida kidogo hapa, kuna barabara hapa zinafaa kujengwa, mimi sina pesa za kutosha kujenga hizi barabara zote.
Za kutosha kujenga barabara.
Kuna ma classroom Nairobi imebaki nyuma sana kwa mambo ya madarasa, na sina pesa za kutosha kufanya hii kazi.
Yes.
Nairobians hawawezi kuweza kufinance by themselves hii shughuli yote.
Yes.
Kwa hivyo tufanye vipi?" President akasema, "Okay, sawa, hapa kwa madarasa tunaweza tafuta mbinu, MPs through CDF hivi tujenge madarasa zingine."
Yes.
Kukakubalika na kumejengwa sasa over 1000 classrooms kuongeza ile idadi ambayo imekuwa. On top of that, mabarabara
Now that's on the conversation ambayo unasema kwamba ilianza miaka 2 iliyopita.
imeanza miaka 2 na huu mkutano ambao unasikia ulifanyika juzi ni mkutano mmoja wa mikutano mingi ambazo zimekuweko.
Okay. Juzi. Mikutano nyingine hapo awali zimekuwepo.
Haya madarasa haya, umechukua loan na Athi Water mkitumia assets za Nairobi Water, lakini hizi loans mmechukua hamjarudisha investment Nairobi.
Yes. Nairobi Water.
Hatuna maji ya kutosha, sewer zetu ziko overwhelmed, hatuna drainage.
Yes.
Tafadhali hizi loan mmechukua na assets zetu, si mkuje mreinvest pia kidogo tena mrudishe Nairobi tupate maji na tu expand sewer.
Yes.
Aya, president anasema hiyo ina make sense. Athi Water tafadhali, Northern Collector tumalize Maragua 4, let's reinvest ndio Nairobi pate the correct service.
Yes. But yes.
Kwa hivyo what this thing is is actually the governor rising to ile responsibility amepewa na Nairobi kutafuta zile fedha zinahitajika kusababisha maendeleo ambayo aliambililia Wakenya na wale aliambililia Nairobi.
So ni ushirikiano.
Ni ushirikiano na imekuweko.
It's a partnership.
Kwa hivyo na anaendanga na PowerPoint.
Yes.
President anamwambia, "Hapana, Your Excellency, hapo number 4 nimekataa. Hapo number 7 hapana, lakini number 1 nitakusaidia, number 4 nitakufanyia."
Yes.
Kwa hivyo unapata kama hizo barabara ni kitu ambao wamekubaliana.
Yes. Yes.
Kura wanaambiwa, "Haya, nyinyi mko na fedha fulani za kujenga mabarabara, Vuteni bilioni kadhaa, wekeni Nairobi, manake hizi barabara pia Nairobians don't want to know kama barabara ni ya county ama barabara ni ya national government.
Mhm. Yes. Hao wanataka kutembea kwa barabara iliyo sawa.
Wao wanataka exactly. So kura wanaambiwa haya, pambaneni na hiyo mambo.
Yes. Mhm.
Haya, governor anasema pia, Your Excellency, kuna hii, kuna hii, kuna hii.
Yes.
That's what unasikia. So kuna hiyo mambo ambayo imekubalika, manake anauliza na president anakubali, anakubali, anauliza PS wake, tuko na pesa tunaweza saidia, wanakubali.
Mhm. Mhm. Yes. Yes.
Sasa hiyo makubaliano ndio unasikia sasa watafanya hiyo collaboration katika mabarabara.
Mhm. Mhm.
Mabarabara imekuwa ikiendelea, hata kuna zenye zilikuwa advertised last year towards November.
Kweli, kweli, kweli.
Maji inaendelea, madarasa kama vile nimekuambia, mataa pia itakuwa ikiendelea na pia garbage itaendelea.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo watu wasidramatize, watu wasifanye kitu haiko.
Kwa hivyo watu huo ushirikiano utazaa matunda. Si dramatize. You see, unajua usipoelezea unaacha pengo ya watu kudramatize. You get that.
Tumeelezea sasa.
So if you explain, definitely people will understand.
Yeah, I hope wataelewa.
Yes, let's pray so too.
Yeah.
So opportunities ambazo ziko pale, we know certainly that Nairobi ni one of these counties ambazo zipo kubwa, vijana wapo wengi ndugu yangu. So tunapozungumzia those hustler opportunities, ni kama zipi hizo ambazo unaweza gusia wewe ambaye ni afisa mkuu katika sekta hiyo?
Nairobi hapa kuna shughuli mingi za biashara. Watu wengi hata wanatoka mahali kwingi wanakuja Nairobi kutafuta riziki, alafu wanarudi makwao.
Kwingi. Yes.
So katika hii sekta directly tunashughulika, kuna zile masoko kama Wakulima, Gikomba, hizo soko zote zenye unazijua za Nairobi, sisi ndio tunasimamia hizo soko.
Yes. Yes. So kwa ujumla tunazungumzia soko ngapi Nairobi?
Nairobi kuna soko nyingi,
Yes.
siwezi kuwa na the correct, yani the firm number, lakini soko ni nyingi.
The first figure, yes.
Tuseme katika kila wodi, na tuko na wodi 85, hakukosi soko moja ama mbili.
Kuna soko. Yes.
Kwa hivyo naweza sema soko ziko more than 100 markets, kubwa, zingine kubwa, zingine medium, zingine ndogo.
Yeah.
On top of that pia kuna biashara nyingi sana. Kama sahii katika ile platform yetu ya Unified Business Permit tuko na biashara more than 300,000 ambazo ziko registered pale.
Yes. Yes.
Ukienda kutoka hapo tena unaingia pande ya mahali nimesimamia liquor, biashara za pombe hizi ambazo zinafanya kama wines and spirits, bars, night clubs, hoteli.
Yes. Pombe. Yes.
We are dealing with maybe 13,000 outlets ambazo zinafanya kazi, biashara zenye zinashughulika na pombe.
Outlets.
Kwa hivyo biashara Nairobi ni nyingi sana, na sisi kazi yetu ni kufacilitate the ease of doing business, kuhakikisha hizo biashara zinafanyika katika environment ambayo inafaa.
Yes.
Tunafanya correct licensing, alafu of course tuna support kulingana na kuhakikisha pale mandhari ya kufanyia biashara yako sawa, kuna usafi, kuna mobility, na ndio unaona hata tukipambana na mambo ya hawking tunasema hata kama unataka kufanya hiyo hawking usifanye kutoka asubuhi mpaka jioni, maanake pale tena kando yako kuna mtu ambaye ako na duka na amelipa kodi, pia yeye ako na haki ya kufanyia biashara.
Inafaa. Yeah. Yes. Kweli. Kweli.
Kuna mwingine anapita tu, usimfungie pale kwa sababu yeye anatoka kwa stage akijaribu kufika labda kwa ofisi.
Usimfungie.
Kwa hivyo pia ndio unaona tukishughulika na mambo ya mobility.
So unaposema vile, nadhani umeelezea vyema sana, kwa sababu kumekuwa na mvutano mkubwa sana na wamiliki wa maduka ambao wamekuwepo especially kwenye CBD, na kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya wao na wachuuzi ambao yeye anaweza amua aje aweke atandaze maembe yake pale, machungwa yake pale, viatu. So je, mmewahi kuwa labda na mkutano na maelewano kati ya hawa wafanyabiashara wawili ama wale ambao wanahusika kati ya mmiliki wa duka na huyu mchuuzi? And labda mazungumzo haya yalianza vipi na yakaenda vipi na mkaafikiana vipi? Yes.
Kumekuwa na mikutano mingi na makubaliano yalikuwa ya kwamba kama ni huu uchuuzi ufanywe masaa fulani na sehemu fulani.
Yes. Aha. Na masaa fulani pesa gani hiyo?
So masaa fulani ni kutoka saa 10 so jioni.
Jioni.
So mchuuzi afai ati amke asubuhi ati 7 na asubuhi ama 8 ati amekimbizana ameshatandaza ile mizigo yake pale mbele ya mwenye duka ambaye pia anafungua asubuhi.
Yes. Anakimbizana mbele ya mwenye duka ambaye anafungua asubuhi.
Lakini maduka sana sana utapata towards 5 p.m.
Yes.
hivi 6 p.m. wameshaanza kufunga. Kwa hivyo wachuuzi tunasema haya, kutoka around 4 na nyinyi mnaweza ingia mwanze kufanyisha hizi shughuli za uchuuzi.
Yes.
Lakini mkikuja mkumbuke pia kuna watu wanatoka kwa ofisi wakienda nyumbani.
Yes.
Kwa hivyo usinitandazie barabara nzima ile pavement nzima umenitandazia mzigo, manake kuna watoto pia wanaenda shule, kuna wenye wanatoka shule, lazima muache nafasi ya watu ambao wanatembea.
Yes. Kutembea inakuwa ni shida.
So wanafaa kufanya something that is not more than 1 meter. I think 1 meter by 1 meter, ile matandao yao.
Yes.
Alafu pia tukakubaliana kuna sehemu pale back street, kule nyuma ya hizi buildings tukatengeneza vizuri, ndio pia huko kukuwe na nafasi nyingi. Sasa kule kwa back street Manake hakuna hizi duka za hawa wengine.
Yes.
Huko unaweza fanya biashara kutoka asubuhi mpaka asubuhi, hakuna mtu atakuuliza.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Bora uache utuachie masaa, I think kutoka saa 4 za usiku hivi, saa 5 za usiku, utuondolee mzigo yako kidogo, ndio tuweze kuleta usafi, kufagia na kuokota zile takataka.
Yes. All right.
Otherwise hiyo ndio ile mpango imekuwa. Of course kuna watu ambao wanatii, wengi hawatii, kwa hivyo bado inakuanga mchezo kidogo paka na panya, lakini tunang'ang'ana.
Kawaida ya Wakenya. Hebu tuingilie jambo sasa ama department ambayo mmeweka kando kuzunguka na kuangalia ubora wa yale majengo ambayo yapo tayari, labda kupunguza.
Kuna department
Yes, kwa sababu nyumba zimekuwa nyingi sana zinaanguka.
kuna department ya planning. Kuna department ya planning na wakifanya kazi pamoja na stakeholders wengine kama vile nimetaja National Construction Authority.
Yes. Yes.
I think kuna wakati kumezungukwa Nairobi na kamati hiyo inaitwa multi agency, ambapo wameenda wakaangalia vile vyumba ambavyo vinaweza kuwa viko na tashwishi, na kuna hiyo ripoti na vile na recommendations about ni nini inaweza fanywa kwa hizo buildings.
Yes. Aha. Yes.
Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo inaendelea, na wale developers wa zile nyumba of course wameshakuwa advised, wameambiwa hapa labda kuna shida, na sisi kuna zenye tumeshika hata na tukaweza kuhamisha watu, na hata by the time zinaporomoka, kama kuna jumba liliporomoka pale, ilikuwa Kahawa West kama mahali kama pale, na liliporomoka jumba nzima za I think 14 floors, na hakuna mtoto mmoja aliumia, kwa sababu tulikuwa tumeshahamisha watu like one month before.
Yes. Yes. Yeah.
Manake officers wetu walikuwa wameshapewa ujumbe na wakadetect, wakaenda wakaangalia siku mbili tatu na wakaconfirm hili jumba liko na shida, wakaweza kuhamisha watu.
Wakaona awali mna shida.
Kwa hivyo tuko na enforcement unit ambayo inafanyanga shughuli kama ile.
Aha.
Kwa hivyo watu wa Nairobi ambao wanaweza kuwa wakishuku jumba fulani liko na shida fulani, wanaweza hata wapige tu customer service na wapeane hiyo notification.
Kama hiyo.
Officers wetu watafika pale, wataweza kuconfirm na tutaweza kuchukua hatua immediately ya ku make sure that watu wako safe.
Yes. Tutapata kidogo. Hebu tueleze kuhusu hiyo Liquor Pay.
So LiquorPay ndio system tumetengeneza ya ku digitize process ya kulicense uuzaji wa pombe Nairobi.
Wa pombe.
Kwa hivyo ukiingia Nairobi Services, ukiingia Nairobi Pay, uingie na account yako, utaweza tu kusearch Liquor Pay.
Liquor Pay.
Then kwa Liquor Pay hapo ndani, hapo ndo unaweza kutafuta ile license nilikwambia.
Yes.
Tina anataka kufungua bar Utawala.
Ama Munai anataka kufungua bar pale Lumumba Drive ama Mirema.
Ama Mirema. Sasa hiyo Liquor Pay, that whole process ya licensing ya mambo ya pombe, hiyo system yote kutoka mwanzo hadi hiyo inspection hadi recommendation hadi upate annual license yako, hiyo process yote, hiyo system tumejenga hivyo ndio tunaita Liquor Pay.
Yes. Yes. Yes.
So Liquor Pay we have digitized, na ndio nilikwambia within 21 days unakuwa umemaliziwa kesi yako, one way or the other, either na sasa na mapendekezo.
Umepata license yako, either umepata ama imekataliwa na mapendekezo like what to do.
So tukikataa leseni yako labda kwa sababu haukuwa ume update your unified business permit, ama labda kuna kitu unafaa kuregularize, kama labda wewe ni night club na hujafanya soundproofing, tumekuja kuangalia tukapata labda choo zako ni chafu, mambo kama hayo.
Yes. Yes. Yes.
So tukisema tukireject application yako, either kama ni kitu ambacho kinaweza rekebishwa, tutakurudisha pale kwa committee ile ya sub county licensing committee, ujaribu tena kusawazisha yale mambo.
Yes.
Lakini tukiona kabisa kweli hiyo leseni yako hauwezi pata, tuseme enyewe you are actually next to a school ama you're inside a residential area, na so hiyo license yako yenyewe kusema tu kweli, hata ile kamiti inasema huwezi pata hiyo license, tutakupatia muda.
Yes. Yes. Hamwezi pata. Yes.
Kama ulikuwa na stock uweze kuuza hiyo stock umalize. Kama ulikuwa na wafanyikazi labda wa transition, ama labda unaweza songesha biashara yako labda sehemu nyingine uache.
Sehemu nyingine ambayo ni afadhali kwa kila mmoja.
Exactly. So labda utoke kwenye umekodesha, labda umekodesha a particular building, usonge kwenye nyingine ambayo iko more suitable na hiyo biashara.
Yes.
So tutakupatia hiyo nafasi ya kuweza kuadjust kulingana na vile leseni yako, ile leseni unatafuta.
Yes.
Yeah.
Asubuhi ya leo kabla tuingie kwa msikilizaji, kuna jambo ambalo ulitaja hapo awali kutokana na majengo ambayo yamekuwa yakianguka. And of course ulitaja kwamba sasa hivi kutokana na hiyo digitalization system ambayo mmeweka kwenye mitandao, inakuwa rahisi kuangalia the trail, paper trail, nani aliweka sahihi wapi, akaweka approval wapi. The buildings ambazo lazima maybe yalikuwepo hapo awali na kwa sababu ya moja ama nyingine walipata leseni na walipata approval. Ni juzi tu kuna nyingine ilianguka, ni wapi hata South C, I think it was in South C. What is the step mmechukua, hatua ambazo sasa hivi county inachukua kuhakikisha kuwa issue hizo za majengo kuanguka, ni hatua zipi mmechukua? Ile hakikisho tu kwamba Wakenya wajue kwamba wako salama.
Because they need to be that thing that it actually is working.
Ile kitu
And if I'm living in my house, I am safe. Because maybe mtu alifanya uamuzi ambao haufai, but then again, what next? Do I still live there? Ama kuna vile kuna mikakati kaunti inachukua kuhakikishia Wakenya usalama wao?
Of course, county iko very concerned na safety ya watu wa Nairobi. Na makosa nyingi sana sana ukiangalia hata hizo investigations nyingi sana sana makosa inafanyika after.
Yes.
Unapata ulikileta application yako ya kupatiwa ile building permit, ulisema unafanya kazi na engineer Tina ama unafanya kazi na architect Lydia.
Yes. So yeah.
So hao ni watu wako na qualifications, wako certified, hao ni watu ambao wako na utaalamu ya mambo ya kujenga.
Yes. Yes.
Lakini wakati tulikupatia tu hiyo permit, ukapata hiyo approval ya kujenga, ukarusha Tina nje, ukarusha Lydia nje, ukaenda sasa ukatafuta foreman wa kwenyu ushago. Ukasema si nani, si unaweza nijengee nyumba.
Ukatafuta Salim Bey hapa. Una si ningeona umejenga ile shopping center pale. Si mlikuwa kwa hiyo group kuja.
Kuja unifanyie hii kazi, hawa maengineer wananisumbua.
Yes.
Sasa unaenda unapata sasa kuna wale quacks ndio sasa umeweka pale kwa site. Yule mtu kuchanganyisha simiti na mawe na nini, anaanza kufanya kalongolongo.
Yes.
Kwa hivyo unapata makosa inaanza kufanyika.
Inaanzia hapo.
Kama ni chuma, kama ni zile waya zinafaa kutumika, hafanyi vile utaratibu vile inafaa.
Inafaa.
Kwa hivyo makosa nyingi sana zinafanyika pale kwa site wakati hiyo construction inaendelea.
Yes.
Na unapata some of these buildings sana zinaanza kufail kwa sababu ya those shortcomings. So sisi tuna insist yule engineer, wale architects ulisubmit ukasema hawa ndio watasimamia mjengo, wao wenyewe ndio wanafaa kusimamia hiyo mjengo mpaka ijengwe iishe kulingana na vile imechorwa.
Mpaka mwisho.
Na wakati hawa engineers na architects wata notice ya kwamba walikusubmitia documents, ukapata building permit, alafu ukawarusha nje, wanafaa kutu notify, watuambie, mimi by the way, ule mjengo ambao niliitishia nini permit, mjue siko pale tena, yule developer amenifuta kazi.
Kuripoti. Yes. Yes.
Kwa hivyo tuko na hiyo arrangement ama agreement na hawa professional organizations wa these architects na engineers ya kwamba if kama mtu ametolewa kwa site na yeye ndiye alikuwa amesimamia mjengo, tukue notified ndio tujue already makosa itaweza fanyika pale. On top of that pia kuna NCA, National Construction Authority.
Na ile yes.
Wao pia wao ndio wanafaa kuangalia sana sana kila siku vile ule mjengo unapandishwa. Kwa hivyo much as sisi tunafanyanga planning approvals na tunahakikisha mjengo inajengwa kulingana na vile tumeapprove, kunafaa kukuwa na ile supervision ya hiyo professional construction.
Yes.
Sa NCA ndio wanafaa kuhakikisha ya kwamba ule engineer mwenye amesimamia na ule architect amesimamia wako site kila siku, ile mixing inafanywa pale, ile kazi inafanyika pale, the structural integrity ya building as it comes up, wanafaa kukua pale wakihakikisha hizo testing zinafanywa na certification zinafanywa.
Yes. Zinafanywa.
Kwa hivyo pia pale kuna responsibility ambayo sana sana si yetu, iko na NCA, na sisi wote tunafaa kufanya kazi pamoja kuhakikisha ya kwamba zile buildings zinapandishwa ni buildings ambazo zinalingana na ile mpangilio ambayo tumeweka.
Zinafaa. Na sasa hivi the digitalization ya shughuli za kaunti, na labda hiyo kwa sasa hivi, maanake nakumbuka kuna wakati mmoja mlikuja hapa maafisa na tukalizungumzia kwa Wakenya and natumai kwamba hali inaendelea sawa. So far mlikuwa mnalenga nini haswa?
Sana sana tunalenga kuondoa human interaction na especially na mambo ya pesa na mambo ya revenue collection na pia ku create more transparency katika hizi processes.
Na system. Yes. Yes.
Kwa hivyo tumedigitize sana sana hizi revenue collection streams zetu zote ziko on a digital platform.
Yes.
A lot of approvals zenye tunafanya na licensing process zenye tuko nazo tumeziweka pia kwa mtandao, ndio zina improve transparency.
Kwenye mitandao.
Kama I think umeona hata juzi wakati jumba limeanguka, unaweza tuingia kwa system yetu na ukaconfirm ni nani alibonyeza approval, ni nani alisema, nani minutes zilisema, nani alikuwa kwa mkutano.
Yes. Yes, approval.
Hizo documents zote zinakuwa ziko kwa system. Kwa hivyo ni kujaribu kuondoa human interference katika mambo ya uokotaji wa pesa na kujaribu pia kucreate a trail ya accountability na transparency katika processes za kuidhinisha na ama kulicense shughuli za county government.
Pesa. Kwa wahusika. Yeah.
Yeah, na tunaendelea vizuri, tume digitize quite a few processes. I think most of our licenses sasa zinafanywa through online whatever, online platforms. Sidhani kama kuna kitu imebaki sasa ambayo bado tunaifanya manually, maybe one or two things ambazo bado tunaendelea tukizikamilisha.
Na Wakenya wengine wenyewe wanapokea vipi labda the digital system ambao mlikuja mkaweka?
Sisi yetu inaitwa vile wanaireceive.
Wanaipokea vipi na Yes.
Niseme
Na hii of course unaweza pima tu kutokana na labda wengi ambao wameingia kwenye system. Yes, so ukiangalia tu na idadi ya Wakenya ambao labda wanahusiana na nyinyi ama interact na nyinyi katika mtandao huu, percentage utasema kwamba ni gani?
Naweza sema uptake iko sawa, ni mzuri kwa sababu platform yetu tunaiita Nairobi Services, inaitwa nairobiservices.go.ke.
Yes. All right.
Ukiingia pale nairobiservices.go.ke, all our things ziko pale, so unaweza ukabonyeza yenye unataka, hata Lipa Pay iko ndani ya nairobiservices.go.ke.
Yes.
Kwa hivyo na sana sana sasa because hauna choice sort of, eh? Ukitaka kulipa land rates, ukitaka kuchukua UBP, na lazima ulipe manake
Lazima ulipe kwa sababu Nairobi lazima iwork.
kwa sababu ni kama tuseme hauna option, lazima uingie pale.
Yes.
Kwa hivyo kama wewe ni mwanabiashara Nairobi, kama wewe ni mtu ambaye umewekeza Nairobi, huwezi kuavoid kuingia katika ile system. Kwa hivyo tuko na accounts mingi sana za watu wa Nairobi ambao wanafanya hizi shughuli nzima za hizi mambo ambayo tumeweka kwa mtandao.
Yes.
Kwa hivyo naweza sema uptake is very very good. Bado kuna uoga, tunaona wengine bado wanaogopa ya kwamba hizi processes ni ngumu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kile tunaona most of the time ni watu bado wanataka kufanyisha hizi shughuli zao za mtandao through brokers ama service providers.
Yes. Through brokers. Na hao ndio mlikuwa mmejaribu kuwatoa tangu.
So vile wanafanya, mtu anasema mimi mambo ya kanjo ni kama tu hiyo psychological barrier.
Yes. Yes.
So unapata wanapea mtu hiyo shughuli, we nifanyie, we kwa mtandao nifanyie, ama we enda City Hall customer service, we enda fuatilia.
Wewe nifanyie, ingia kwa mtandao nifanyie. Yes.
Kuna hiyo uoga.
Over.
Nataka kupatia Nairobians that assurance ya kwamba accessing services za Nairobi is as simple as kuingia tu kwa simu yako, kutengeneza account kwa Nairobi Pay na kuanza kutoka hapo kujifanyia self service ya anything unataka.
Yeah. Yes.
Kama ni land rates, kama ni maji unataka kulipa, kama ni nyumba unataka kulipa, bora uko na account ya Nairobi Services na Nairobi Pay, then utakuwa mwenyewe unaweza kujiserve.
Yes. All right.
So sio lazima utafute broker ama intermediary ama mtu katikati yako na sisi.
Yes.
Unafanya tu direct na utaweza kukua served. So hapo naweza tu sema hapo bado Kenyans unapata kuna hiyo trauma nadhani ya miaka nyingi before.
Yes. Ya kuingia kwenye mitandao. Unasema kwamba hawaamini system sana, bado wanaamini mtu broker.
Bado wanataka mtu akimbizane na hiyo mambo on their behalf.
Ndio jua kama mtu atapata, ndio atapata license yake.
Labda.
Tunazungumza naye afisa, kumekuwa na ile wazo na hisia kuwa kuna, not for lack of a better word, but let me just use maneno tunatumia kama Wakenya, kwamba kunakuwa na ukora mwingi sana katika sekta hiyo, and that is why these hizi bars na hizi wines and spirits outlets, they pop out anywhere. Unaona mmoja imetokea tu, ama unapata walilala usiku, asubuhi unapata kuna whole line of live wines and spirit mahali ambapo kwanza kabisa kuna shule pale, pili kuna kanisa pale, tatu ni it's in a nested. So one of those things Wakenya wanauliza kwamba surely kwani hakuna mpangilio? How can you just kuja umepatiana license ya watu mtu kufungua bar katikati ya estate bila kufikiria kwamba hapa watoto wanalala, there are people wanataka tu starehe zao, that's why wapi walijenga hapa, maybe mtu alinunua nyumba hapa. So that's one of those things Wakenya huwa wanashangaa sana.
Ukweli kwa ni vile umesema ni kweli, kuna sehemu ambapo watu hawafai kuwa wakifanyia shughuli za pombe.
Yes.
Kama uko 300 meters karibu na shule pale, hawafai kukuwa na kuuzwa kwa pombe ama kukuwa na club ambayo inauza pombe.
So hiyo ndio the ideal situation.
Hiyo ndio the ideal. Lakini kuna wenye wanatuambia, unajua mimi nilifungua biashara alafu mtu akakuja akafungua nursery school hapa next.
Akakuja akajenga pale.
Kwa hivyo pia kuna hizo. Ati mimi ndo nilikuwa kwanza, alafu huyo akakuja akaweka shule.
Yes. Na hii ni shamba yangu.
Na hii ni shamba yangu na mambo kama hiyo. So tunatatua, kuna framework ya kufanya licensing.
Yes.
Kuna sheria ambayo imetengeneza committee ama kamati pale kwa grassroots inaitwa Sub County Licensing Committee.
Yes.
Hiyo licensing committee imeunganisha civilians wanne, wale community members ambao wanaelewa mambo ya ile mtaa.
Yes.
Hapo ndani kuna OCPD, hapo ndani kuna DCC, kuna pia public health officer na kuna administrator wetu wa serikali ya county, anaitwa sub county administrator.
Yes. Yes.
Wanafaa kukuwa na kikao na chairperson wa hiyo committee ni yule civilian. Yeah? One of the civilians ndiye anachair ile committee. Kwa hivyo kukikuwa na license ambayo inahitajika, wao ndo wanaketi chini, wanaongelea hiyo application na wanakubali huyu mtu tumpe license ama tusimpe. Lakini hapo mwanzo hiyo process ilikuwa manual, kwa hivyo kulikuwa na games nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea.
Kwa sababu unauliza huyu mtu alipataje license?
Unasema kwamba kulikuwa si games, kulikuwa na ukora mwingi sana ambao ulikuwa unapenya ndani ya system. Ukisema games unaweza fikiria mambo mengine.
Sasa niseme hapo kulikuwa na mambo ambayo labda hawezi weza kufuatiliza ukajua shida ilikuwa nini.
Yes. Ilikuwa wapi?
Kwa sababu ukiuliza wanasema huyu alipewa license, mimi sikuhusishwa. Huyu alipewa, mimi sikuhusishwa.
Yes. Yes.
Ile kitu tumefanya ni kubadilisha hiyo process yote na kuitoa kutoka manual na kuidigitize.
Yaani sasa imetoka kwa mikononi mwa watu binafsi.
Imetoka kwa mikono ya watu, sasa iko digital.
So it's in a system now.
And then ile ingine tumefanya, tumerudisha nguvu kwa yule mtu mwenye anataka kutafuta ile license ajitangaze, aseme mimi kama Tina ninataka kufungua bar ndogo hapa tuseme Utawala.
Yes. Yes.
Uingie kwa mtandao na ufanye hiyo application at the comfort ya simu yako, at the comfort of your house.
Yes. Yes.
Ukishapeana hizo declarations, system itakwambia haya, kama ni bar ndogo ya viti ngapi hivi, 25 viti 30, less than 30, utalipa 56,000.
Yes.
Utatumiwa invoice kwa akaunti yako ya Nairobi Pay, alafu ukilipa immediately unapata kitu inaitwa provisional license.
Yeah.
Hiyo provisional license ina communicate kwa stakeholders wote, polisi na kila mtu, ya kwamba niko katika ile process ya kutafuta license, kwa hivyo tusisumbuane.
Yes. That is it.
Alafu ukishafanya hivyo, hiyo system ita notify wale officers wetu. Kuna ule liquor licensing officer pamoja na ile kamati yenye nimekutajia ya kwamba Tina ameitisha license ya baa ndogo Utawala.
Yes. Utawala.
Kwa hivyo hawa sasa watajipanga wakuje kufanya inspection. Wapi hapa unatakia license ya bar?
Mnapofanya inspections, ni nini mnaangalia haswa? What are those do's and don'ts kwangu mimi ambaye nataka kuweka baa yangu Utawala?
Tunaangalia haya mambo nimekuelezea. Sasa wanakuja wanaangalia uko karibu na shule, uko kwa residential area, unafanya kazi masaa kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi, ile environment ya biashara yako, mazingira iko namna gani, ni safi ama kuna risk za public health.
Saa ngapi mpaka saa ngapi? Mazingira ile. Yes.
Kama uko residential area, tuseme ama uko karibu, hata kama hauko within 300 meters, labda uko karibu, umefanya kitu inaitwa soundproofing ili sauti, kama kuna sauti itatoka pale isifike.
Yes. Yes. Isifike kwenye residential areas.
Alafu exactly unafaa kufanya kazi, unataka kufanya kazi, ukitaka kufanya kazi beyond saa 5 lazima ukuwe na night club license, na pia kuna mahali ambao hatuwezi kulicense night club.
Yes. Yes.
So tunakuja kufanya kuangalia uchunguzi hiyo yote. Tukisha confirm hizo parameters, sasa tunakutengenezea license ya 1 year ambayo iko very specific ya kwamba tumekupatia license ni ya kufanya bar, kwa hivyo hufai kufungua ati saa 2 za asubuhi, unafaa kufungua 5.
Okay. 5.
Kutoka 5 hadi saa 5 huo umefunga.
Umefunga.
Na hiyo ndio ile license tunakupatia na imeandikwa hivyo.
Iko wazi.
Sasa iko wazi hivyo, imeandikwa hivyo.
Yes.
Ndio tukikuja pale kwa hiyo duka yako tukupate umefungua saa 5:30, utatuelezea ni kwa nini, maanake ile leseni yako
Iko wazi. Haikuruhusu.
haikuruhusu kuwa ukifanya kazi hayo masaa. Kwa hivyo tuna hope ya kwamba hapa mbele, kwa sababu hiyo mambo yote sasa iko kwa system, itakuwa rahisi kufuatiliza hata enforcement, ili hata kama uko na kama ni polisi, kama ni usiku ama ni mchana, umefungua kazi saa 5 za mchana, na wewe si wholesaler, wewe sio distributor, sijakupatia leseni ya wholesaler, sijakupatia leseni ya distributor.
Yes. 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 Ya wholesaler.
So ndakuuliza kwa nini baa yako hii umefungua saa 5 za mchana?
Saa 5 za mchana.
Kwa nini unauza pombe saa 5? Unafaa kuwa ukifungua, unafaa kuwa umefunga, utafungua saa 5, saa 11 jioni.
Umefunga. Yes. Yes.
Kwa hivyo hiyo process, kwa sababu ndio tumeanza hii system mpya, tuna hope hayo mambo yote yamekuwa hayo ya kuitishwa pesa ambazo ziko kando na mpangilio wenye unafaa, hizo masharti zingine ambazo zimekuwekwa ambazo hazifai kuwekwa kwa wao wanabiashara, tutaweza kuziondoa, kwa sababu vile tumejenga hii system, ukishafanya application leo, within 14 days ile committee lazima ikuwe imesha kufanyia inspection.
Ambao unafaa. Yes.
Alafu within those 14, after those 14 days, tena process inaruka kwa headquarter.
Yeah.
Headquarter nao wako na siku 7 ku execute recommendation ya kamati ya sub county.
Yes.
After those 7 days, on the 22nd day, mambo yako lazima ikuwe imeshamaliziwa.
Yes.
Kama hawa watu wote hawataweza kukushughulikia, ama labda mtu akwambia hapana, mimi sitashughulikia hii kesi yako hadi unipe kitu kidogo, on the 22nd day utapata license ya 1 year without further reference kwa mtu yoyote.
Yeah. Yeah, 1 year without further reference. Wow. Yes.
Hiyo bill ni kama, I mean, tuko na sheria mpya ambayo tunafuatilia, maanake yenye ilikuwepo ilifutiliwa mbali na koti on the basis ya kwamba haikuwa na Public participation ya kutosha.
Yes. Uh-huh. Yes, Wakenya hawakuhusika.
Koti
Ni kuhusika ama kuhusishwa?
kuhusisha ya kutosha.
Ya kutosha.
Unajua tu watu walienda waka challenge na tuseme tu uzito labda wa arguments zao wakaweza kupersuade koti pale.
Yes.
Although from where we sit tuna believe tulikuwa tumefanya adequate public participation, lakini sawa tu.
Do you believe that ni nini haswa ambapo labda wali challenge, ambao hata wewe mwenyewe unaweza elezea wazi kwamba hapa kidogo walitushinda kwa arguments kotini kwa sababu ya moja, mbili, tatu, and maybe that's why you people have gone back to the board and there's a new one? Yes.
Hapo mbeleni hatukukuwa na process mzuri, tuseme kama county government ya kuconfirm ya kwamba ulifanya public participation. Hakukuwa na zile zinaitwa nini, hakukuwa na zile protocols.
Yes.
Kama sasa hivi county kutoka wakati Sakaja alichukua serikali ya county alitengeneza department ya public participation. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kinahitaji kufanyiwa public participation, kuna ule mpangilio ambao unafuatwa na ile evidence inaweza kupelekwa kotini ionekane ya kwamba ina confirm ya kwamba public participation ilifanyika vya kutosha.
Mpangilio.
Kwa hivyo niseme hapo mbeleni labda huo mpangilio haukuwa umetengenezwa vizuri, na ndio labda maana hata kwenda wakiwa kotini walishindwa kuprove ya kwamba walikuwa wamefanya public participation.
Umewekwa. Yes.
Lakini pia nikuelezea kwamba hii sekta ya gaming na betting iko na umafia kidogo.
Yes.
Kwa hivyo
Cartels. Umesema cartels wamekita mizizi.
sipendi kutumia hiyo jina cartel, lakini wacha niseme
Tumia tu kwa sababu ndo neno.
wale watu
Ukisema mafia sasa tunaenda kule maeneo ya Mexico. Unless unataka kuambia hao ndio wako hapo sasa tuko katika hali hatari.
kuna watu ambao, wale watu ambao wanashughulika katika hiyo sekta pia ni watu ambao pia wako na mizizi na uzito na mambo kama hiyo.
Yes. Wako na mizizi na nguvu na uzito.
Kwa hivyo kumanuva kwao wanaweza kumanuva hapa na pale kulingana na system.
Kwenye systems.
Tuseme what tunafanya ni kujaribu ku create a more collaborative approach na hawa players wa hii sector.
Yes. Unasema kuna msaada mpya. So,
Kuna a new law iko pale assembly. First of all kuna sheria mpya yenye imeundwa na national government yenye ilipita last year, na hiyo ndio tunatumia for now.
Yes. Yes. Yes.
Ya county mpya iko county assembly inaelekea third reading.
Yes.
Tumeshamaliza second reading. So na hiyo sheria itatusaidia pakubwa kufanya pia control ya hizi gaming. Unajua kwanza gaming and betting unafaa kwanza kujaribu kucontrol. Si ati ukiamka asubuhi kesho unaweza kuanzisha betting company ama gaming company.
Yes. Yes.
So tunataka kwanza kujaribu kucontrol, kudhibiti, alafu hapo mbele kuhakikisha ya kwamba wale ambao wako na leseni ya kufanya hizi shughuli wanazifanya fairly, kwa sababu there's a lot of illegal gaming and betting ambayo inafanyika na watu wanatumia softwares katika hizi games, na hizo software ni za kunyang'anya watu pesa.
Kudhibiti gani? Yeah. Gaming mtaani. Yes.
Unajua gaming and betting inafaa kukuwa bahati nasibu, either ushinde ama nishinde, lakini a lot of hizi zenye watu wanafanya bila licensing, manake hakuna mtu ameweza kuangalia ile software wanatumia.
Ni kweli. Ama ushindwe. Yes.
Unapata wanafanya unyanyasaji na kuibia Wakenya kulingana kutumia hizo software. Kwa hivyo tunataka tuweze kusema hawa ndio wako na leseni, hawa ndio vitu zao tumeangalia zile software wanatumia, kila mtu mwingine afunge, manake hatujui anatumia mambo gani, anatumia system gani na software yake ameitengeneza vipi na imekuwa configured vipi.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Alafu pia tunashughulika na pia amusement, kama pool tables, hizi amusement parks unaonanga kama bowling, hizo ziko hapo Uhuru Park, zile Jump Extreme utazipata Sarit, zile za watoto hizo tunazitanga kama amusement parks.
Parks, yes. Zile ziko pale Uhuru Park. Yes. Hizo pia zinahusika katika hiyo. Sarit Center,
So pia hizo wanafaa kukuwa na leseni, sijui kama wanajua ama hawajui, but wanafaa kukuwa na leseni.
amusement parks. Nyinyi mmewaambia?
Nawaambia hapa leo wanafaa kukuwa na labda hawajui.
Because uwezekano ni kuwa labda hawajui. Labda mimi naweza fungua park mahali nikaenda China nikanunua nikaja nikaweka, nikajua sasa nimekafunga biashara ianze bila kujua kuwa labda, and what are the rules, maybe sheria na vitu kama amusement parks.
Exactly, hujui. Kunafaa kukua just to make sure ni vitu yani umehakikisha kuna safety, ile charges unalipisha ni is fair, haufanyi ukora pale ya maeneo salama kwa watu kukuja, ni maeneo salama kwa watoto vile unawachezesha, kuna hiyo mipangilio umewekesha pale ya security na mambo kama hiyo.
Ni maeneo salama kwa watu kuja. Yes. Watoto. Yes.
Kwa hivyo sio casino tu tunafanya, tunashughulika kama gaming and betting, hizi makampuni kubwa kubwa, pia hizo amusements zenye watu wanafanya pale pale mtaani.
Yes. Yes. Yes.
Lakini sasa hivi tunapata kuna mambo mingi, kuna hizi aviator games zinafanywa pale kwa in the darkness, in the dens.
Kwanza sasa hizo aviator, how do you
Hizo wanazifanyia kule
Hii ni ndege ambayo huwa inaenda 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 kama imeanguka.
na wananyang'anya Wakenya pesa kweli.
Yes. So kama nyinyi kama kaunti ya Nairobi mnaingilia vipi kwa masuala kama hiyo ya Aviator, for instance, that bado nyinyi hata mnashangaa maybe what is this, and mtaingilia namna gani kuhakikisha kwamba mnaokoa Kenya, because control issues have to come in for Kenyans to be safe from such issues ambazo tuseme kwamba zinawa exploit?
Ni kuhakikisha tu ya kwamba first of all hawa watu wamelipa their rightful share in terms of the license fees na mambo kama hiyo.
Yes.
Then secondly, kenye wanatumia ni kitu ambayo hainyang'anyi, hawanyang'anyi Wakenya pesa. Kwa hivyo ni vizuri waweze kutupatia system zao tuone vile mumeweka hiyo.
Ni systems watawapatia muangalie.
Lazima zifanywe evaluation, lazima zifanywe nini, ziangaliwe kama wana hiyo software wanatumia kama inatengeneza a fair chance ya wewe kushinda.
Yes. Ningependa kushangaa hapo, that fair chance ya wewe kushinda mnaiangalia kwa namna gani? Je, kuna sheria ambayo inasema kwamba kuna asilimia fulani mimi kama anacheza na Aviator?
Si ni kulingana na ni vile wameijenga ile software, vile wameijenga, unafaa ku create inafaa kukua fair, yani unafaa kukua na fair chance ya kushinda.
Yes. Yes, ya kushinda.
Lakini kuna vile wanajenga hizo system zao ama vile wanaziconfigure, vile wanazicode ya kwamba wakiona labda umeshinda mara mbili mara tatu, wanahakikisha hautashinda tena, na watahakikisha ume lose every time ukifanya game una lose, una lose.
Yes. Hautashinda tena. Wamerudisha pesa zao.
Wamerudisha pesa zao na wamekuibia zako zote. Kwa hivyo hiyo sana sana hapo ndio kuna shida, naweza sema, na ni vizuri wale watu ambao wanachukua license, the process of licensing ina involve kuangalia hiyo software ambayo wanatumia.
Yes. Yes.
So ikiangaliwa then ina confirm ya kwamba vile imetengenezwa, then it's the correct system na inafanya the right thing.
It's fair kwa kila mmoja, kwa mchezaji na mwenyewe.
Lakini a lot of these hizi vitu zinafanywa sana sana hizi games zinachezwa huko chini ambapo hakuna license kule kwa mitaa, utapata sana sana haziko fair.
Yes. Mwananchi ananyang'anywa sana.
Mwananchi ananyang'anywa sana na hizo games ziko prevalent sana. Zimeanza kuna a lot of those kiosks na hizo those games zinachezwa pale ambapo watu wamejificha, hakuna hata jina mtu alafu mtu anafungua usiku saa 2, anafunga saa 6 za usiku, na a lot of those dens utapata Wakenya wanaporwa sana.
Yes. Usiku. Kwa ground mambo ni tofauti. Yaani wana hawkers yani wanahangaishwa.
Unajua utahangaika kama unafanya makosa sana, nitakwambia hivyo.
That is it.
Hiyo ni kitu naweza sema tumekuwa tukilainisha. So kama unataka kufanya biashara masaa ambayo haifai, unataka ufungue biashara saa 9 badala ya saa 10, unataka kukua pale masaa ambayo haifai, ama umetandaza 5 meters, umeweka kitu yenye haina gap, watu wanaweza kutembelea.
Yes. Saa 9. Haifai.
Of course tutasumbuana, utasumbuliwa, lakini naweza kuchallenge hata nyi wenyewe watu wa Radio Citizen ama journalist yote ama mtu yoyote, ingia town hiyo masaa na uangalie kama tunasumbuananga na hawa hawkers.
Utasumbuliwa. Yeah.
Utasumbuka tu kama kuna makosa umefanya, umechukua hiyo mzigo umewekelea kwa barabara mahali kunafaa kukuwa na gari, ama umeblock the whole walkway, hakuna mtu anaweza kutembea pale, so hata pedestrians wanashindwa kutembea.
Kama ufuati sheria.
Watu wa bodaboda the same, wako na designated drop off and pick up zones, mahali wanafaa kupaki hizo pikipiki zao, sio kusumbuana na kila mtu kila mahali.
Yes.
Kwa hivyo ukikuwa unavunja sheria, obviously mtasumbuana na mtu, kwa sababu na utakuwa umengojewa pale, kwa sababu ule kanjo na yeye ako na kazi yake ya kufanya.
Utachukuliwa hatua.
Kwa hivyo ako pale na hiyo ndio kazi yake.
Yes. Thank you.
Ukifanya makosa, of course utajipata kwenye shida.
Bi Lydia, nadhani tumezungumza mengi, kama kuna mengine sasa hivi na mkazi wa Nairobi.
Message zangu ni tatu tu za mwisho.
Yes.
Ya kwanza niambie watu wa Nairobi ya kwamba tuko na Liquor Pay.
Yes.
Mwanabiashara yeyote mwenye anataka kufanya kazi ya kuuza ama kumarket ama kumanufacture pombe asiwe na hofu ya kuogopa the licensing process.
Yes.
Aingie tu, achukue tu simu yake na asitake hata kusaidiwa na mtu yeyote.
Yes.
Aingie tu kwa simu yake, aingie Nairobi Pay, atafute Liquor Pay, atangaze biashara yake, achukue ile hiyo provisional license, alafu immediately after that tutamfanyia inspection na tumpatie annual license thereafter.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo asikwazike ama asikie ni kama kuna kitu anafaa kufanyiwa na mtu mwingine.
Yes. Yes.
Aingie tu kwa mtandao na aweze kujisaidia, afanye kufanya self service.
Aweze kujisaidia. Yes.
Jambo la pili niseme ya kwamba Governor Sakaja anaendelea kuhudumia hii Nairobi. Mimi sijawahi ona kiongozi ambaye amejitolea kwa hamu na gamu kupambana na shida za hii city, na shida za city ni nyingi.
Yeah.
Hii Nairobi iko na shida nyingi, lakini huyu kiongozi wetu amejitolea mhanga.
Nyingi sana.
Kila siku anaamka mapema, analala usiku sana akipambana na shida za hii county, na ni kiongozi mwenye busara sana.
Yeah.
He is patient, he listens na hachoki, hachoki.
Okay.
Kwa hivyo kila siku anaamka na ile kitu ilimshinda jana, tena anaianzisha tena leo, anakaa na officers wake hadi anatatua.
Yes.
So nataka kuambia watu wa Nairobi wampe nafasi, wakuwe na subra, anaendelea kukamilisha yale mambo ambayo aliahidi.
Jambo la tatu. Yes. Aliahidi.
Jambo la tatu na la mwisho, hakuna functions ambazo zimepeanwa kwa national government, halijafanyika hilo na halitafanyika.
Yes. Yes. So ile lipo ni partnership tu, ushirikiano.
Hiyo iko tu ni hiyo partnership, na ni heko sana kwa gavana kwa kutafuta hiyo that extra coin ili yale yanafaa kufanyiwa raia wa Nairobi yafanyike.
Yes. Yes.
Kwa hivyo watu waone actually he's a hero for them, kwa sababu anawasukumia mambo yao yafanyike.
All right. Yes.
Na kwa hiyo tunampa heko nyingi sana gavana, na tunaambia watu wa Nairobi wasiwe na wasiwasi, mambo yao inashughulikiwa.
Umesema Nairobi inawaka na itawaka.
Nairobi inawaka na itaendelea kuwaka.
Thank you, Bi Lydia.
Thank you so much, Tina. Sema hivyo.
No, no, no. This is a listener. Yes.
Lakini unajua kama
Ni maoni ya Mkenya.
inafaa tuambie ni mali gani, siku gani ilichukuliwa wapi na nani, kwa sababu hawa ni officers wengi sana.
Yes. Wapi na ni wapi hakupata?
Kwa hivyo ukisema hawa wakanjo ni wezi, unaongelelea very, unafanya kugeneralize, eh?
Yes. Yes. Yeye alikutana maybe na mbaya.
Na labda alipatana tu siku moja makosa ikafanyika, na labda hata ni misunderstanding, vitu zake hazikupelekwa City Hall, labda vitu zake zilipelekwa pale Dagoretti Holding grounds.
Yes. Kati yao wawili. Yes. Yes.
So lakini yeye akadecide ati so nimwambie tu asigeneralize, lakini kama kuna kitu kilimfanyikia kama hicho afuatilie pale customer service.
Yes. Afuatilie.
Kuna customer service center tuko nayo pale City Hall Annex, mezzanine floor.
Yes. Yes.
Akienda hapo afuatilie tu na atasaidika.
Afuatilie tu. Tina, jambo, kuna kitu kama mtu kupewa intercounty transfer, 'cause tunahitaji Eldoret. Makanisa kwa estate wamezidi, target yao ni ghetto, low income areas.
Ati intercounty?
Anasema anaita intercounty transfers. Anasema kwamba Eldoret makanisa kwa estate yamezidi na haswa kwenye maghettos. So what is that?
Nimepotea kidogo hapo.
Yes.
Kuna kuanga na intercounty transfer lakini ya staff. Kama umeandikwa county government staff, tuseme ya Eldoret, unaweza
Yes.
letwa Nairobi ama utolewe Nairobi upelekwe Eldoret, lakini kuna ile mpangilio unafaa kufuata, kuna vile barua zako zinafaa kuandikwa, board yako ya public service.
Yes. Maybe kila manager anaomba kuwe na reshuffle ya wale wa huku wapelekwe huko ndio wafanye kazi vizuri.
Oh, yani mkuchanganyisha.
Mchanganyisho wa wafanyikazi.
Oh, no, no, no. Every county government is distinct. Ukitaka kufanya hiyo transfer, iko na mpangilio yake na labda ofisa mwenyewe akuwa ameitisha.
Yes. Mpangilio yao per county.
Manake kila county ni serikali binafsi.
Binafsi. That is it.
Tunasikia wanasema we have one country and 48 governments.
Yes.
47 za county na moja ya national.
Moja ya national.
Kwa hivyo huwezi toa toa ati watu unafanya ati transfer ati kijumla, lakini mtu akitaka kufanya transfer mwenyewe anafuatilia hizo mipango na anafanya transfer.
Yes. Yes. Have you loaded all business to digitalization tax national with the national government? Biashara zote mmeload kwenye digitalization tax? Ndio nauliza.
Wale wote ambao wamechukua leseni zetu, for example za Unified Business Permit, wenye wanafanya biashara Nairobi County wako kwa mtandao, na hiyo ni data. Na unajua sisi tukianza hii digitalization process tulianza na wakati kulikuwa na collaboration ya NMS that time.
Yeah.
So utapata biashara zetu nyingi, watu wenye wanafanya biashara za county pia wako digitized katika the national platform.
Yes.
Otherwise sisi Nairobi, shughuli zetu zote za licensing na za wanabiashara tunazifanya kwenye digital platform.
Kwenye digital. Yes. Labda nikichukua simu moja nyingine. Radio Citizen, hello, Jambo Kenya.
Kuna suluhu, ni vile tu lazima tukubali ya kwamba it's a big problem na ni shida imekuwa miaka mingi sana, na suluhu haita take siku moja kwa sababu hatujaweza kufanya ile investment yenye ilifaa over a period of time, kukuwa na equipment ya kutosha, kutengeneza mahali hii garbage inafaa kupelekwa.
Yes. Yes. Haitapatikana sasa. Yes.
So tuliwacha mahali kama Dandora kukajaa, tukabakisha huku town hakuna zile equipment za kuokota takataka, watu wakazeeka wenye walikuwa wanafaa kuwa wakifagia na mambo kama hayo.
Yes.
Na vile Governor Sakaja amefanya kutoka ingie kwa ofisi ni kujaribu ku catch up na hizi investments. Kwa hivyo ameongeza trucks, for example ameongeza more than 60 trucks za garbage, lakini hawezi akanunua everything that is needed immediately.
Yes.
Pale Dandora unahitaji a lot of equipment ya kusukuma na kucontrol vile hizo garbage zikimwagwa pale, kuna vile unazipanga panga, unazisqueeze squeeze ili malori yaweze kupita na kutoka. At the same time una need personnel kwa sababu ile garbage huyu akichukua zake, yule achukue zake, inahitaji yule mtu mwenye atazisuka pamoja ili ziweze zikachukuliwa na lori, unaelewa?
Yes.
So ni kitu ambayo ita take time ku catch up na hiyo investment.
Na ndio maana unapata tunatafuta ufadhili na support na partnership na national government ili tuweze kuharakisha hii investment, manake hatuna pesa za kutosha sasa.
National government.
So hopefully kulingana na hii partnership tutaweza kukuwa nayo na national government, tupate equipment kwa haraka za kutosha, tupate personnel haraka wa kutosha, na tuweze kufungua another dump site ili efficiency ya trucks kuingia na kutoka iwe rahisi, kwa sababu unapata hata a lot of private companies ambao wanaokota garbage hawataki kufikisha hiyo garbage Dandora kwa sababu wanaogopa lori zao zitaenda zikwame pale.
Yeah. Iwe rahisi.
So utapata wanachukua hiyo garbage, ndio wanazitoa Muthaiga, anatoa Nyayo Estate, anatoa Harambee Estate, lakini hafikishi Dandora, anaenda anamwaga pale nje ya Wakulima Market, anaenda anamwaga pale nje ya City Park.
Okay. So bado shida ni ile ile.
Sasa so shida ni ile ile ya hiyo efficiency, kwa sababu unataka, what you need is hiyo efficiency ya kuokota kupeleka, kuokota kupeleka, na ikue daily na ikue enough.
Yeah.
Lakini if you don't have enough machines, if you don't have enough equipment or personnel, inamaanisha hiyo garbage ina pile over a period of time.
Yes. Yes.
So labda unaweza okota tu maybe once a week, manake lori iko hapa leo, inahitajika tena pale kesho. Lakini kama kutakuwa na enough equipment, mahali popote ambapo kuna uchafu uweze kuokotwa kila siku na uweze kukuwa na mahali huo uchafu unapelekwa bila ya delay na bila ya hesitation ama hiyo time ikipita, utapata Nairobi itakuwa safi over time. Alafu pia niongeze niseme hivi, pia sisi kama watu wa Nairobi, tafadhali tujaribu kukuwa watu wasafi.
Yes.
Hawezi amka asubuhi unauza mahindi yako, unachukua maganda ya mahindi unatupanisha hapo, alafu kesho unaamka asubuhi unaenda kazi, alafu una act surprised and shocked ati mahali umeenda kazi ni pachafu, unasema Sakaja kwa nini hajafanya kazi?
Na unaenda. Unasema Sakaja hafanyi kazi. Sakaja amechafua city.
Na wewe
Hebu
ndio ulimwaga takataka yote hapo jana.
tuchukue simu nyingine jamani.
Tulitengeneza department ya MSME, vile nikwambia, Small and Medium Enterprises department, na kazi yetu pale ni kutafuta hawa wanabiashara ambao wanahitaji support.
Yeah.
Kuna vikundi vingi sana na organizations nyingi sana ambazo zinaleta support kwa hawa entrepreneurs.
Yeah.
Wanaweza kutrainiwa vile kuanzisha biashara, vile kufanya bookkeeping, kufanya saving, kufanya stock taking, cash balances, kufanya mambo ili waweze kujaribu kuanzisha hata kitu kidogo tu, alafu uendelee kukua.
Yes. Yeah. Kukua.
Alafu hapa mbele, na Mungu akitufanikia, tumeweka kwa supplementary budget ya hii mwaka tuweze kuanzisha hii program yetu tumekuwa tukitayarisha miaka 3 sasa, inaitwa Biashara Fund. Tumetengeneza product where uki establish biashara yako na utake sasa unataka kuchukua loan katika bank, lakini upate ile loan kwa bank inakuanga sana sana double digit, itakuwa 13%, 14%.
Yes. Yes. 14%.
Sisi tuna subsidize hiyo interest rate, so unaweza kuchukua ile loan, sisi tutalipa a portion of the interest ili upate loan single digit, either 8%, 9%. Tuko na deal na KCB, tumesign contract already, na wale wanabiashara ambao wataqualify katika ile process yetu ya kusajilisha hawa wanabiashara wenye wataweza kufaulu wataweza kuchukua loans na 8% katika hiyo mpangilio ya Biashara Fund.
Yes. Yes.
So hapo ndo tunaelekea.
Na lengo kuu kwa county government ni kupata nini haswa katika deal kama hiyo?
Deal yetu kama ni kusaidia wanabiashara waweze kukua, waweze kuexpand their businesses na to access
Basically waweze kuongezeka Nairobi, waweze kulipa ushuru.
ushuru mingi.
Because the more ukiexpand base.
Sana sana biashara zinahutumishwa na, I mean, zinakosa kugrow kwa sababu ya lack of ile capital ya kuexpand, capital ya kuincrease stock, ya ku run operations.
Yes. Yes, kweli kabisa. Yeah.
So katika hii mpangilio tuko nao na KCB, tutakuwa tukiweza kuelekeza pesa kwa wanabiashara to the tune of about 2.1 billion shillings.
All right.
Itaweza kuunlock that level of funding for small and medium enterprises.
Funding. Yes.
Kwa hivyo tuko very optimistic ya kwamba tukiweza kufungua hata wanabiashara wako Marikiti, wenye wako Wakulima, Gikomba na hizo masoko zote wataweza kuchukua hii credit at a reasonable rate.
And yes. And Njeru amezungumzia issue haswa ya vijana kwa startups na vile mnavyohusisha, because the biggest culprits hapa ni vijana ambao wako wengi na wana ajira kwa sababu ya moja ama nyingine. So mnapopatia labda kijana labda ama mnapohusisha mtu kama kijana tuseme, we can't just assume that any youth can get up today and do business. So mnapata kuwafanikisha vipi kwamba kijana apate kuwezesha, ndio upate pia na wewe mwenyewe kuwa na ule ujasiri wa kumpatia mkopo, kujua kwamba atalipa na kuincrease ile base yenyu ya wale ambao mnataka kuweka katika nafasi hiyo ya kufanya biashara na kulipa ushuru eventually.
You can't. Of course unaanza na ule mtu mwenye yuko soko. Huwezi utoe mtu kwa nyumba tumwambie haya kuja nikupe fedha za kufanya biashara.
Yes. Na kupatia 30,000 ya kufanya biashara. Anza biashara mara moja.
Lazima nikupate pale sokoni, nione huyu kijana ako na bidii, ako na mikokoteni mbili, amejitahidi, Bank of course itafanya ile KYC, know your customer.
Yes. Yes.
Angalie huyu mtu alianza biashara mwaka fulani, amekuwa akiendelea, amepanga panga kazi yake namna hii, so tukimsupport hivi ataweza kukua na andike hata watu wengine wawili watatu kazi.
Yes. Wengine wawili watatu.
Kwa hivyo unaanza hapo. Hata hizi programs zinafanywa na national government, the same process.
Yes.
Watu wanaangaliwa sana. Na ndio unaona hata kitu kama Nyota iko na two directions.
Yes.
Kuna wale wanafanywa training, inaitwa on job training, wanapelekwa internship, wanafanywa tutelage pale ili waweze kufanya kazi ya kuandikwa.
Yeah. Yes. Ya kuandikwa.
Alafu sasa kuna hawa wengine ambao wanapewa biashara, ambao wanataka kufanya biashara.
Wenye biashara sasa.
Na nakumbuka hiyo program, manake it's an upscale. Kwa ingine ilikuwa inaitwa KYEOP.
Yeah.
KYEOP ndio imekuja ikakuwa expanded, ikakuwa Nyota.
Nyota.
Kulikuwa kumefanyika research pale ya kwamba tulikuwa tunaita business aptitude test, yani ya kutest kijana ako na ile, mtu ako na aptitude ya kufanya biashara, ako na bongo la biashara, ako na mawazo ya kibiashara, na akifanya hiyo test unaweza kuangalia na vile atascore pale mwisho, you can tell huyu kijana anafaa kwenda pande hii ama anafaa kwenda pande hii.
Bongo la biashara. Yes. Yes.
Akikuwa na high aptitude, sasa yule ndio unamfinance, unampatia fedha, unamwachia sasa, unampatia business development support aende akaanzishe biashara, na utaona mtu kama huyo sana sana atafaulu kibiashara. Alafu huyu mwingine sasa unamredirect pande hii ingine tulikuwa tunaita employability, ndiye anaweza kufanya internship, anapata experience, atafanya kazi ya kuandikwa.
Ya ajira. Yes. Hebu tupokee simu hapa. Jambo la zoning kwamba kuna maeneo ambayo inafaa iwe ya hivi na hebu tueleze kidogo kuhusu issue ya zoning kutoka kaunti ya Nairobi kwa ujumla na vile zinapata kukinzana labda.
So kuna zoning mara mingi kuna So zoning niseme sana sana tuna zone ya kwamba residential areas hakufai kukuwa na clubs, night clubs.
Yes. Yes.
Alafu mostly urban centers ndo zinafaa kukuwa na hizo night clubs ama hizi bar nyingi.
Night clubs.
Kama ni mahali kwa kuuza pombe, pombe hazifai kuuzwa tuseme kwa estate ndani.
Yes.
Hufai kuuza pombe pale ndani, unafaa kukuwa nje, labda pale kwa shopping center.
Pombe kwa estate ndani. Nje.
So zoning yetu has more to do with those aspects, na pia tunajaribu sana places kama CBD, Westlands, tunataka kurudisha ile nightlife irudi town.
Irudi town.
So tunataka watu itoke mitaani, watu warudi town.
Yes. Itoke mitaani huku Lavington, Kileleshwa, huko Mirema, irudi town.
Watu warudi tao. Hiyo 24 hour nightlife ikuwe town. So tuna zone hizi areas as 24 hour.
Town.
Unaweza kufungua club yako, you can open your club and run it from 7 to 7.
Ndio irudishe biashara town. Yes.
So long as uko pale Central Business District.
Kuna issue ambayo imekuwa ikihangaisha watu wa Kenya kwa ujumla, haswa Nairobi, issue ya strip clubs. Nakumbuka nilikuwa nimemwalika mfanyikazi mmoja wa kaunti hapa, Bwana Mosiria, alikuwa anazungumzia as dramatic as it was, alikuwa anazungumzia issue ya kuna yani wale ambao wanachukua license kwamba labda wanafanya Airbnb, lakini wanakuja kugundua baada ya uchunguzi kwamba inatumika kama spas, wanaita spas, mahali ya zingine wanaitwa gym. So labda mnadhibiti vitu kama hivyo kwa namna gani? Maanake at the end of the day zina end up kuwa mahali ambapo watu wanalea familia na watoto wao. So how do you as a county penetrate such things na kuleta uwazi na kusaidia Wakenya pia?
Vitu kama hizo sana sana utapata you need intelligence. Kwa sababu yule mtu anafanya kitu kama kile amejificha, amechukua leseni ambayo sio ile.
Yes. Si ya kile ambacho unajua kuna leseni ya strip club?
Hakuna leseni ya street club.
Ya strip club.
Ya strip club hakuna.
Yes.
Hakuna.
Na zipo.
Na zipo.
So what does that mean for the county of Nairobi?
Inamaanisha
Na unajua zipo.
kuna watu ambao wanafanya, kuna mchezo ya town hapo.
Yes, ndani ya county.
Sitaki kusema nani anaicheza, lakini iko mchezo hapo.
Yes. Yes.
Lakini sisi ukitupatia intelligence, tuseme utuambie mahali fulani, jirani yangu kuna kitu, tuko na idhini kwa sababu ile leseni tumekupatia, either labda hauna leseni, alafu labda ile leseni tumekupatia sio ya hiyo kazi, tuko na idhini na tuko na haki ya kukufungia ile biashara na kuconfiscate whatever equipment uko nayo pale ambayo una misuse ile license nayo.
Jirani yangu hapa kuna jambo la ajabu linafanyika. Okay.
Kwa hivyo enforcement action will always follow. So naweza sema Nairobians, kama uko na intelligence ya mambo kama hiyo, tuma tu ujumbe kwenye ofisi zetu za customer service.
Yes. Yes.
Alafu niseme pia Nairobi tunapenda raha hii town, hata pombe tunakunywa sana.
Kweli kabisa.
Hata tuseme alcohol consumption in the city, I think we are dealing with more, I think 60% of people in the maybe research vile inasema, unapata ukifanya research unapata maybe 40 to 60% ya watu wamekunywa pombe the last one month, including hata watoto ambao wako labda even 14 years, as young as that.
Wanakunywa. Yes. As young as that, yeah.
So pia ni jukumu letu sisi kama county kujaribu kucontrol hizi pombe zisiwe mingi sana, zisikunywe tena sana, lakini pia ambao wamepotelea katika pombe, Wenye labda imewalemea, tuko na rehabilitation centers ambazo tunachukua hawa watu, tuna take through counseling, tunawapatia ile psychosocial support ili waweze kujinasua kutoka kwa huo, you know, hiyo shida ya kukua ya kwamba wameshikika sana na wanashindwa sasa kukuwa functional members of the society.
Yeah. Ya pombe.
So tuko na rehabilitation center pale hivi Sinai, na tuko na ingine tunajenga pale hivi Mutuini ambayo iko almost complete, hatujaimaliza, lakini ya Sinai iko operational.
Yeah.
Tunataka kuona vile tunaweza improve, hata labda ikuwe inpatient. Sahii haiko inpatient, iko outpatient care.
Yeah. Yeah.
Tukikuwa na patients ambao wanahitaji that extra support, tunawarefer labda pande za Mathare, wengine tunawarefer kule Miritini.
All right.
Lakini sana sana tungependa pia watu wajue kama uko na mtoto, uko na mzazi, uko na familia ambaye anahitaji labda usaidizi, aweze kujitoa katika hii shida ya pombe, kuna center pale Sinai, it's a public rehabilitation center.
Usaidizi. Yeah.
So hata kama ni malipo ama mambo kama hiyo, ni mambo ambayo yameangaliwa, so hakuna ile expense unaweza jipata labda ukilipa in a private rehabilitation center.
Kwa hivyo ni free.
So this is a
Ama is it free or is it reasonable?
No, our officers wale wetu wenye wako pale wata offer those services for free kwa sababu wako kwa mshahara ya serikali.
All right.
Kwa hivyo hauhitaji ati kwenda kulipa ati ile consultation ama nini.
Kulipa.
Unaingia tu pale unasaidika. Sisi mambo yetu tunadeal nayo pande either through SHA ama sisi yenyewe our own facilitation through the liquor board. Tunaweza facilitate ile fund, ile rehabilitation center inaweza kurun.
Asante. All right.
Yeah.
Kuna issue ambayo huwa imekasirisha Wakenya sana, and of course kwa sababu wao katika upande wa kutafuta huduma na nyinyi mnatoa huduma. Issue ya enforcement. Yes. Ambapo hapo awali, I don't know if it still happens, ulikuwa unapata kwamba kanjo akikuja unapata ni vurumai tu, vurugu, mbio, mama ameacha machungwa yake hapo, duka zimefungwa, unajua kwamba hapa kuna issue. So sasa hivi mnafanya na mnatekeleza issue ya enforcement vipi? Na je, mnafanya na akina, mnasaidiana na nani labda? Because sometimes it's hard, unaona polisi wamekuja hapa wanauliza license.
Niseme
Unauliza polisi, "Excuse me, ni nini polisi wanakuja kutafuta license hapa? When were they given a mandate?" Yes.
So mwanzo niseme kwa uongozi wa Sakaja, Gavana Sakaja, mambo ya kushikamana na kukimbizana na hawkers tuseme, ama na raia na watu wa boda, hiyo mambo hatufanyi.
Yes. Na watu wa boda.
Tunakaa chini, tunakubaliana tutafanya kazi hii vipi, alafu ndio nikikupata uko pande ya shida na hawa wahusika, tuseme kama association kama ya hawkers au association kama ya boda, matatu, wanabiashara.
Yes. Mnakaa na nani? Muhusika. Yes. Ya boda. Yes.
Gavana amekuwa na mikutano nyingi sana, every so often anaketi na hawa stakeholders, anasema kuna makosa yanafanyika mahali, tufanye vipi?
Yes.
Tukishakubaliana basi, ukipatikana uko outside ile kitu tumekubaliana, basi unashikwa, lakini si ile kushika sana ati ya kukimbizana town, ni kushika na
Yes. Ile unabebwa na vitu zako, unawekwa kwa gari ina yes.
tunashika na utaratibu. If it calls for it, vitu zako zichukuliwe, maanake kama umekuja ukanitandazia mzigo mahali tunaitanga motorway, mahali gari zinafaa zipite, hiyo mzigo yako nitachukua na nitasunda kwenye gari letu na nitakubeba pia na nikupeleke ili ukafanye kesi.
Inafaa ipite. Yes. Utambeba. Utambeba hapo na mtoto wake mumtupe hapo ndani ya gari.
Of course hatufai kukubeba, hatufai kushika watoto. Mtoto atapelekwa mahali ambapo atakuwa safe, lakini hawa watu wengine pia wasumbufu wanatafuta mbinu za kuscandalize legal enforcement.
Yes. Yes.
Yani tunafanya enforcement halali, lakini wewe unataka kucreate drama, uchukue TikTok, uchukue video, uanze kuoneshana ni kama kuna makosa ilikuwa inafanyika na wewe ndio umefanya makosa, hutaki kuchukuliwa hatua.
Yes. Yes. Yeah. Umefanya makosa.
Kwa hivyo officers wetu wanajua ile kazi wanafaa kufanya na vile wanafaa kuifanya, lakini utapata hiyo footage labda inaanzishiwa pale kwa mwisho ya shida ambayo ilitokea pale. Kwa hivyo hawakuonyeshi.
Yes. So iko na agenda fulani.
Iko na agenda fulani. Kwa hivyo naweza sema watu wakiona video kama hizo wajue there's always more than one side.
Yes. There's always the other side of the story.
There's always the other side of the story. Wapatiane hiyo benefit of doubt.
Yes.
Otherwise sisi enforcement yetu tunafanya as a last resort. As a last resort. Tunaanza kwanza na kupatia.
Na mnafanya mkishirikiana na nani?
Na wakati sana sana kwa sababu sisi hatubebi silaha, hatuna zile bunduki, hatuna, na unajua pia wale watu ambao wanafanya vitu ambavyo havifai pia wanapenda ku resist enforcement.
Yes.
Kwa hivyo sometimes unapata officers wetu wakifika pale kama hawana ile armed reinforcement, wanavurugwa, wanafurushwa na mawe, wanatupwa. Hata kuna wengine wetu wa planning wanatupwa kutoka kwa buildings, wanaumizwa.
Yeah.
Kwa Kwa hivyo most of the time utapata tukienda kwa ground tuko na support ya polisi, National Police Service, either administration police ama tuko na hawa polisi wengine QRU, tunaenda nao pale kwa ground, not for anything else really, mostly ni kwa sababu for the security of our own officers, ndio wasivurugwe na hawa ambao wanakiuka sheria na ambao hawataki kuchukuliwa hatua.
Polisi. Yes. Kuchukuliwa hatua.
So tunafanya hivyo, lakini pia niseme National Police Service wako na ile mandate ya kuensure law and order, na wako na ile mandate ya kuhakikisha sheria zote za nchi zinafuatwa.
Yes. Zinafuatwa.
Kwa hivyo wako na haki ya kuingia pale na kufuatiliza kama sheria za kaunti zimefuata, sheria za serikali kuu zimefuatwa, sheria zote zimefuatwa.
Yes.
Siwezi wakosoa niseme hapana, kwa nini mnaenda kuuliza mambo ya leseni, kwa nini mnaenda kuuliza nini?
Yes.
Manake wako na hiyo mandate ya kuhakikisha law and order na sheria zote zimefuatiliwa.
Kwa hivyo askari polisi anapokuja katika duka la mtu kule town CBD na kuitisha mambo moja mbili tatu, they are within their jurisdiction.
Wako within, because the first thing atakuuliza, manake wewe kama mfanyabiashara, ili achunguze kama unafanya kazi halali, mwanzo atakuuliza kama uko na leseni ile biashara.
Yes.
Utamwambia haya niko na UBP ama niko na nini, atakwambia haya sawa, that's the first thing ataangalia.
Yes. Atauliza, ataangalia.
Then akienda kwa the next issue yenye labda anataka kukuuliza, uko na copy, uko na music copyright, uko na nini. Kwa hivyo ule polisi ako na haki, na vile tumekubaliana na wao, kwa sababu tumekuwa na mkutano na wao, especially ikikuja mambo ya liquor licensing.
Yeah.
Tumekaa chini na tumewaelezea protocol yetu ya licensing, ili akikuja pale na labda umuoneshe ile provisional license, labda umuonyeshe license yako, ataweza kudiscern, ataelewa hii license inasema nini na inakubalisha huyu mwanabiashara kufanya shughuli kutoka saa ngapi ama kufanya shughuli gani.
Anaelewa. Yes. Shughuli, yeah.
Radio Citizen.
Radio number one.